Kwambata kwa mauta nĩkwetete kwambata kwa ngalama ya mikalile. Aa nĩ ekali ma Makueni maumya ukayo woo.
Kila siku nasikia watu wakitangaza huko na huko, wakisema tumeongeza mafuta, tumeongeza unga, mahindi imeongezeka. Kenya tutaenda wapi? Ni njaa, tuna njaa ya kutosha. Basi kama wamepandisha chakula, watelemshe, nyanya wanakufa na watoto Makueni.
Watu wengine watoto wako kwa shule, wanalipia fees, wanalipia rent. Sasa wakipandisha maisha hivyo, sisi tutafanyaje kama wakazi huku chini, kama wakazi wa town? Sasa ndio tunaongea na serikali, at least teremshe maisha, sisi kama wakazi huku chini wa wote tukuwe tumeridhika.
Na tungependa kuuliza serikali ifanye jambo kuhusu mafuta, kwa sababu bei ya mafuta ikienda juu, kila kitu yote inaenda juu.
Sekta ya ũkui nĩ ĩmwe ĩla ĩkũnĩkĩte mũno, akui ma bodaboda maitangasa kwongela silingi 20 mwei ũkĩte. Ũũ waneenwa nĩ mwene kĩvĩla wa bodaboda kaunti ya Makueni.
Kama ni bei ya pikipiki ilikuwa 50, sasa lazima itabidi iende 70. Kwa sababu kilo ya gorogoro moja ya mahindi ni 100. Mafuta ni 400. Mafuta ya pikipiki ni 160. So lazima sasa kila mtu abebe hii mzigo, hakuna kuachia mtu.
Maisha sasa imekuwa ni magumu kwetu, na tukiangalia vile kunaendelea, njaa imeanza na itazidi kuwa, na tukienda kufika mwezi wa 10 hivi, hii Kenya itakuwa, watu wetu watakuwa wanaumia sana. Kwa hivyo ninaomba serikali wakiendelea kufanya mambo yao, pia waangalie masilahi ya mwananchi, kwa maana mwananchi saizi analia, chakula imepanda, hakuna pesa, hakuna mvua, ni ukavu peke yake.
Kaunti ya Makueni nĩ ĩmwe ya kaunti 22 ila syowetwa ta ikũnĩkĩte nĩ ũkame. Kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle kwĩthĩa ta mũsumaa mũvyũ ĩũlũ wa kĩtau kwa ekali ma Makueni.